Iko Nini. So ka kuna mtu amekuwa akimake headlines the past 24 hours, imekuwa ni huyu mother anaitwa Elachi. Na leo asubuhi kuna vile Elachi alikuwa ameishia Citizen na akatry kujustify why she thinks that we need new legislation around social media. Machi karibu niseme WhatsApp because I think she's confusing WhatsApp as a social media platform. Wacha tumsikize.
Spirit of social media that you think needs to change?
So you have a report that has come from Geneva recently. It's a periodic review report on human rights. And countries that sit in are all state countries under the UN. And so this is what they are telling Kenya, that you, Kenya, have gone back to child prostitution and you use social media to do that. That we in Kenya are full in pornography and we use social media to do that. That we in Kenya, we have put children in gambling and we use social media to do that. So social media is good, but social media was not meant for you to send me your manhood,
So in the place nashindwa, hii manhood ilitumwa wapi? Because ka ilitumwa Twitter tunafaa kuwa tushaiona. Ka ilitumwa privately to her WhatsApp, that was a private message that has nothing to do with social media. Could her number have been gotten on social media? Yes, that's possible. But ye kutumiwa picha ya sehemu nyeti, hiyo inamaanisha that hiyo ni yake. Alafu another thing inaweza kuwa very interesting kusikia watu kama ati the Geneva Convention ikiconcentrate on like pornography in Kenya, because one thing is Kenya tushootigi pornography legally, but tukiangalia like most European countries, alafu tuangalie America na vitu kama hizo, au shoot hiyo legally, like it's a recognized industry that's even taxed. So this thing just makes no sense to me, but I always give people benefit of the doubt. So nimebaki nimeenda niko na UNESCO reports harmful effects of social media on young girls. So nataka ni go through this kiasi kiasi, alafu ikakuwa digital technologies and algorithm driven software, especially social media, presents high risks of privacy invasion, cyberbullying and distraction from learning to young girls, according to the UN Education, Scientific and Cultural Organization, UNESCO. In an interview UN News, so ikakuwa ni girls on social media are much more exposed to different forms of harassment. Alafu kulikuwa na mental health, body disorders. Hakuna kitu yote hapa juu ya Kenya na pornography. So it's just this person deciding that since yuko na an agenda, anaenda kubonga juu ya Kenya specifically, because of course social media imesemekana imekuwa ikiongeza anxiety. Inasemekana saizi like even young kids have more anxiety than much much older adults. So yes, but kulikuwa na hii ile unacheki hii, anafaa tu kutuambia what she's watching on social media, cause acha tuendelee kusikiza hii upumbavu yake. But hii story yote, kaa haujui kwa nini she's fighting social media hivi, ni alilose mtoi wake this year and wasee hawakuwa remorseful in any way, watu hawakumwambia sorry in any way, and yeye mwenyewe instead of kuangalia why people are angry, akadecide she's going to mourn in her own way, and the mourning that she's going to do is try to change the Kenya's constitution and vitu kama freedom of expression, just because ye mwenyewe alilose mtoi. Madha wengi sana walilose watoi around June 25th. So I guess kuna ule politician, I think ni politician wa UDA, alisema we move on. Okay, but wacha tusikize huyu madha.
because that's what Kenyans do to us. It is not meant to send me your nakedness. No. It was meant to help you to advance yourself, to build yourself in the correct way. And so for us as women in parliament, and one day we'll come here with all our phones, want to open it for you, Trevor. I want you to read. And if possible, read it to Kenyans.
So hiyo ndio kitu nasema, WhatsApp is not social media. Najua WhatsApp is a messaging platform. If someone has sent you private messages on WhatsApp, that's between you and that person. Kama amekutumia sehemu nyeti, amekutumia sehemu nyeti. Wewe ni MP, this person could have gotten your number at your CDF office, because these stories are CDF, kitu haifai coexist because you're supposed to be making laws. So this is just between you and that person. To now decide that since umetumiwa sehemu nyeti, si tunafaa kuwa involved na hizo sehemu nyeti, tunajuaje haukuwa anataka kuona hizo sehemu nyeti? Yeah? Kwa sasa kuna place alijipeana, kwa alijipeana na stori za akiamka asubuhi alafu inge kwa social media yake, the things that ye huonaga, kuzinakako anajua how the social media algorithm works.
Show them the things we see and tell me if you are a mother of this nation, you will not stand and fight for your children who are about to just disappear in a world they don't know. So those who want to say, oh, social, yes, it's good. It's supposed to do the right thing. But it cannot be the place where the law says we have prohibited pornography in Kenya, but you have encouraged it here. You wake up in the morning, the first thing I'll see, people are doing sex on social media. Was I supposed to see it on my phone? No.
Yeah, so umecheki hiyo part. So hiyo part vile alisema hivyo ilifanya nikataka kwenda kwa kuangalia how the algorithm works, because the algorithm shows you what you want to see. Like for example, mi nimekuwa nikifuatilia sana story ya South Africa, story ya racism, story ya the white genocide, and in the process I've been getting like a lot of videos on racism that I even stopped watching. Why? Because that's what the algorithm does. So ilikuwa ni algorithm in social media. Social media algorithms are sets of rules used by platforms to determine what content users see and in what order. These algorithms prioritize relevance and engagement, meaning they show users content they are most likely to interact with based on their past behavior. So Elachi, if you've been waking up alafu you find pornography, it's because you've interacted with. The algorithm will show you what you've interacted with. Mimi kwa yangu, I've interacted with a lot of like race matters, so I end up seeing that. A lot of Elon Musk's bullshit, I end up seeing that. I like a lot of China stuff and their new cars, so I'll end up seeing that. I don't see Alicia Kanini, I don't see such nonsense because I don't engage with it. And the algorithm inaenda up ikijua your past behavior. So huu mother kutaka kuchange the laws because feelings zake zilikuwa hurt, hiyo ni yako. Najua this is the sad reality about life, ni people suffer losses. Kuna mother fulani, I think ilikuwa last year, ilisemekana she lost like her whole family to road accidents. She didn't come, and then of course watu wakumbash, but hakukuja akasema tubadilishe constitution because we didn't help her mourn. Life haiwaki hivo, life is harsh, najua. But wacha tumalizie na huyu mother.
You even wake up, your child will wake up, pick the phone. The first video, the second, the advert will be what? A sexual thing. That should not be in the phones. That should be in a private room where you have decided that's your life, which is okay.
Which ads are these? Niambieni jo, mkiwa out there, hizi ni ads gani mnaona za ngono? 'Cause mi sikumbuki the last time niliona ad ya ngono. The only time mwandaga ad ya ngono ni nikienda pale nisikia kale ka sound. Sijui ka hiyo sound naweza icheza hapa. Poleni jo. Nikisema nataka kuicheza hapa lakini naogopa pia naweza icheza alafu kukuwe na basi unajua kale ka ton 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 waya kana kuwaga Pornhub. Nakajua kale naanza mi nakasikiaga once in a while. Najua na tabia zingine za kihuni. So huyu mother anatry kucontrol social media, and I think that kauja watch interview yetu na wakili Willis, unafaa kucheki ile kitu Willis Otieno alibaki amesema juu ya the same thing hii ya huyu mother. And this is the funny thing about Kenyan politicians and the fact that they feel like somehow we owe them like a peaceful life, and it does not work that way. So ilikuwa Kenyans.co.ke alikuwa ameandika, "We'll have to change the law on social media, Beatrice Elachi." Alafu Willis Otieno akaandika, "So now Kenya must change laws to cushion politicians' feelings and fragile egos. If public criticism is too much for Beatrice Elachi, someone should kindly advise her. The sooner she leaves the public eye, the faster we'll all do her the favor of forgetting she was ever there." Yes, huu mother pia yuko on record, I think it was last year, alisema wengi wetu wale wabambiki na Kenya tunafaa kutoka Kenya. So this is a very simple situation whereby since ye mwenyewe habambiki na history ya criticism, it's just time for her to leave. Najua, just leave social media. Yeah, just, it's so simple, just go. Why do you think that you're that important? Yeah, if people have said things that are hurtful to you, just move away from social media. We don't need to change the rules because people said hurtful things to you.
Mi kuna kuwaga na fala fulani, I think anaitwa Kinywa, waga inaandika tu jinga kwa nini, comments za Iko Nini. But for me personally, naiangaliaga as a business decision. The fact that ana engage na video, that's good. So out there, joko unabambikaga na video, just once in a while just weka hata kaemoji ka hivi jo kanaonyeshaga the algorithm that unaenjoy hiyo video. Ukienjoy, kama you're the sort of person ule uenjoy all videos and you never interact with them, do you know that you're doing us a bigger disservice than umse ule anatutukana? Najua mse anatutukana anatufanyia a bigger service than wewe. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki umesign up to Lemfi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. So tukitoka kwa hii story za umadha naitwa Elachi, wacha tuende kwa the next story. And the next story ni kulikuwa na hii headline ati Raila amedonate a piece of land to wasewa housing. And what that did is it made people end up digging like, unajua, like into the history of the Odinga family, and a few things that I didn't know ended up coming out. And if wacha tuanze na Raila mwenyewe and look at his speech and then try and see the excitement around his speech.
Mradi hii ambayo umeona leo Rais Ruto ameweka msingi ya kujenga manyumba ya bei nafuu kwa wananchi. Hii ni moja ya mpango ya serikali ya kusaidia wananchi. Hii mpango ya manyumba ya hali ya chini ni mpango ya serikali, na hii mpango tulianza zamani sana. Maana yake tuko na shida tano: haki ya kibinadamu.
So utacheki kuna place kama unaweza sikia hiyo crowd ilikuwa imeboeka mbaya sana. And yeah, but wacha tuendelee kidogo. So hapa akipatiana haki ya kibinadamu, I think hiyo ni human rights. Then atabonga juu ya the right to shelter, right to clothing, blah, blah, blah. But if you check the crowd, you can see the crowd was super bored.
Ya kwanza, haki ya kuishi. Pili, haki ya chakula. Tatu, haki ya malazi. Nne, haki ya afya njema. Tano, haki ya elimu. Sawa sawa. Haya ndiyo maadui matano ambayo tunapigana nayo. Ndio sababu serikali imeingia kwa hii mpango ya Affordable Housing Program. Sawa, jothurwa? Sawa sawa.
So hapo, sawa jothurwa, sawa sawa. There's basically zero excitement ikikame to his story. I think huyu buda amelive long enough kuwa the villain. Of course, a lot of people are still fooled in Luo Nyanza, bado wako fooled na huyu buda, but ukiangalia history yake critically, uangalia the fact that a lot of his supporters have been killed, and every time they're killed, he's not even involved in their funeral processes. Ukiangalia like the way the Gen Zs were involved in other Gen Z funerals, you'll never find ODM was that involved. So this is one of the ways that history has to remember him as the guy who a lot of people believed in, but he never reciprocated that love. So hii nonsense ile alikuwa anafanya hapa, and I really hope that saizi since tuko na social media, wasee wanaweza anza kufikiria juu ya voting independent.
If we can reach a level whereby if you see someone is on UDA ama ODM, you don't vote for them, you vote independent. But of course independent has to be someone who's intelligent. It can't be just some random guy just because they're independent. It would get rid of this sort of politics. See, politics here going around with goodies, because that's what Ruto right now is doing. Unajua ameenda Luo Nyanza with goodies.
Ndio sababu sisi hapa tumepeana hapa ekari 5 kwa serikali ijenge manyumba kwa wananchi wetu, lakini kutakuwa ni miradi ingine hapa, shule itajengwa hapa, hospitali itajengwa hapa, na kutakuwa vile vile na viwanda hapa.
Hospitali itajengwa hapa. Kwa unasikizaga iko nini, ushasikiaga nikikwambia ile H waga inapotea. Alafu apart from H inakuwa hospital. Hospital sasa inakuwa red in Swahili. Hospital itajengwa hapa.
Sawa sawa, Jothurwa, mnanielewa vizuri? Sasa halo, halo, halo,
Ukisikia hizi hello hello, ni ile time crowd imeboeka inashindwa hizi ni gani tena.
sisi tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali ingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio?
Yeah, so hii ilikuwa the nonsense that happened. And after this happened, ndio sasa wakabaki wame open up a few files, and one of the files ilikuwa file ya January 29, 2025, ilikuwa Suleiman Shahbal train sites on third affordable housing project in Kisumu in deal with Odingas. So yes, hii hao most probably itakuwa zitatengenezwa na Suleiman Shahbal, na of course the Odingas are going to benefit either through supplying cement or supplying something. Najua they are going to do that. And then the fact that alibaki ame donate land, like 5 acres of land, made people even go further and dig. Alafu nikabaki nimecheck story I didn't even know about. Hii story ilikuwa on October 25th, 2019. Kulikuwa na Oburu among top losers as EACC seizes 1.7 billion assets. So ikasema the ethics and anti-corruption has recovered land and assets worth 1.69 billion in the western region. Hiyo ilikuwa ni kwa Business Daily. Alafu pia apart from Business Daily kulikuwa na pia EACC recovers Kenya Railways land illegally allocated to Oburu Odinga. So kama Oburu Odinga alikuwa na some illegal land, then we are being told that hii land ingine imekuwa donated. What are we supposed to think? Najua. So wacha nibaki nimecheck hii article. Hii article ilikuwa kwa hasa naitwa nini? Ilikuwa kwa capitalfm.co.ke, na ilikuwa in a statement, the anti-graft body said that an investigation had showed that the allocation was done without the knowledge or consent of the state corporation. A declaration that the issuance of a lease by the second defendant, Sami Mwaita, to the first defendant, Dr. Oburu Odinga, of Kisumu Municipality block blah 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 was null and void. So Ubuda kuna vile alikuwa ameiba land. Na usisahau the Odingas are very rich. Of course Raila is much much richer, but pia Ubuda iko rich enough not to start grabbing land left, right and center. But sasa unacheki there's that connection between the donated land and the whatever, the easy story, my land scandals. Alafu apart from that, mostly the Odinga family are benefiting from affordable housing through Bestiao Suleiman Shahbal. So there is that. And but another thing lazima to understand ikikam to hizi stories za nini, za Ruto kugo around na hizi tours, is a lot of money spent. So there was the article ile ilitokea on Wednesday, ilikuwa State House and Social Protection deplete budgets on recurrent costs. And yeah, ikasemekana wanatafuta more money. And why are they looking for more money? We'd have to go back to, when was this? Let me see. I'm trying to see the date. We'd have to go back to around April. Yes, April. Kuna vile The Standard walikuwa wameandika April 6th, costly crowd cheers. Kakwa President William Ruto's tour of Central was marked with smiles from a crowd that was expected to be hostile. As the dust settles, it turns out the locals made thousands, as those contracted to participate in the rallies were each paid between 300 and 10,000 and ordered to throng the roads and fill up the markets to welcome the president. So kulikuwa na hiyo. Alafu pia I think Kuna vile Nation pia walikuwa wameandika like a similar article. Hii ya Nation ilikuwa which date? Trying to see the date. April 6th bado, yeah. Ilikuwa the cost of Ruto tour. Alafu ikakuwa mobilization was spearheaded by governors, MPs, MCAs, as well as the national government officers, from bodaboda riders enticed to appear at rallies to traders and dancers in new uniforms promised cash for participation. The president's 5-day tour of the vote-rich Mount Kenya region has sparked controversy over the flow of money. While the State House dismisses suggestions of money for attendance, critics tell a different story. So yes, that's what's happening. So as he goes around hizi vitu zote, he's using a lot of our money, because this is not coming from his pocket. This is not coming from Charlene's trust fund or Nick Ruto's trust fund. This is coming from us. And yeah, so that's what's happening. Wanaenda hapo wakitumia money on bullshit, and all you could do is just stay in the office and work, and the people will join you. But if you keep doing this nonsense, people will never join you. So that's how tunaend up na hii shida yote. But sasa, if there is something nimeona funny ni hii, kulikuwa na hii image imekuwa generated na AI, na nilishindwa kwani AI, hii ni AI imetoka mlima? Kulikuwa nimeshindwa kazi, I must go. Nimeshindwa kazi, I must go. Yes, hiyo ndio message ya Ruto. But tukimalizia na hii story, this is what I'm going to say. Tukiangalia hii story ya social media, of course they are going to keep trying to push this social media narrative. But apart from that, tukiangalia history ya Ruto, I think the only solution that we have right now is we need to start thinking of 2027. And in 2027, we need to start encouraging people to vote independent. And one of the people that I really hope wase wa Mukurweini wataend up wamevote for ni kuna huu boy. Like, we have to know, we've tried tribal politics and it's not worked for us. Najua tribal politics has not been beneficial to us. It's only been beneficial to politicians. It's now, you can't keep doing the same thing and expecting different results. At some point, you have to think different. So nilibambikana sana na huyu msanii anaitwa Levi Munyeri. Levi Munyeri alibaki amepost ati the great people of Mukurweini, get ready, I will be there in 2027 to seek your parliamentary vote. Deliver me as a gift to fellow Kenyans and send me to the National Assembly to fix the nation. I've worked hard to lower my intellect to accommodate you. My ex posts prove that. And of course, Levi tushaikuwaga naye hapa, a very funny dude and a brilliant legal mind. And these are the sort of people that we need to take to parliament. Najua it's time that we moved away from this tribal narrative. It's not helping us. The Kalumas do not help you. The Atandis do not help you. Tukienda far tuangalie what, even the Sudis do not help you. They just help wale wasee wako huko juu. It's time to move away from this. It's time to start. Ukiona tu ni mtu ni wa ODM ama uone mtu ni wa UDA, unajua tu ni wasee wana reason na haga. Huyu ni mse tu kichwa na kundu, hakuna tofauti. So mse ana reason mavi, unampatiaje opportunity ya kwenda kule? Hao ndio wajinga. Sasa wanaendaga ile place, alafu wanaanza kusema ujinga kama watabaki wamechange constitution juu feelings zao zimekuwa hurt kwa parliament. So tuachie ujinga, tubaki tumevote independent in 2027. Iko nene.